Ni madini.com livenagee Roundup.
Oh yes, ni siku nyingine tena tunakutana, episode nyingine ya 33 season 2 ya madini.com, na leo hii ni season ambayo nimeifanya kwa sababu ya yenu ama ya wewe ambaye unasikiliza show, kwa sababu uliomba sana tumrudishe huyu ambaye niko naye hapa, mtaalamu wa saikolojia Cosmas Madulu, ambaye baada ya kufanya naye session ilitrendi sana sana. Na brother Cosmas, kwanza karibu sana madini.com.
Asante, nashukuru.
Umekiri kwamba imekurudia sana ile session yetu.
Sana. Tena sio moja.
Tupe ushuhuda kidogo.
Sio moja tu, ni zote umezimegamega.
Okay.
Zimenirudia nyingi sana.
Oh yeah. So
Ina chata ya kipindi chako.
oh yeah. So ni madini.com na tutaanzia hapa ambapo tuliishia wiki iliyopita. Kama unajiuliza hivi leo tutazungumza nini na kwa nini tunazungumza hicho ambacho umekiona, ni kwa sababu ya hili hapa. Umuhimu elewa.
Yaani kwa mfano hata watoto wa shule wangekuwa najua haya wakiwa darasa la 5. Anakwenda kuchagua kombi akijua inaendana na personality yangu. Anaingia chuo kikuu hivyo hivyo. Lakini Afrika tuna lost giants. Ndio maana nikwambie kaka, utamani kichekesho lakini kitafakari kwa sababu una akili. I can see you have brain yako iko vizuri.
Thank you.
Waganga wa kienyeji wanapeleka watu makaburini. They are not stupid. Katika makaburi duniani yanayoongoza kwa kuwa na potential zilizofia pale ni makaburi ya Afrika.
Man.
Kuna giants, kuna mawazo, kuna vitu vimefia pale havikufanyiwa kazi. Sasa mimi ni shauri tu, hasa kwa wale ambao bado ni vijana.
Yeah.
Kitu cha kwanza nasema, ukitaka kuishi maisha marefu, cha kwanza kuchunguzwa ni tabia.
Yeah. Yeah.
Tabia ndo zinakata maisha ya watu.
Yeah.
Kama unataka kufa haraka, wewe acha tabia, ishi kwa tabia ya ovyo ovyo, kwa sababu tabia ndio ikupeleka kwenye ngono, tabia itakufanya ule ovyo ovyo, tabia itakufanya usipumzike. Yaani it's behavior.
Itaharibu, itaathiri sehemu zile tatu zote.
Kila kitu moja kwa moja.
Just tabia.
Ukitaka kuishi vizuri maisha marefu, chunguza hiyo tabia. Mwingine mwachie Mungu. Ukitaka kuishi vizuri, tumia akili yako vizuri. Na ukitaka kufanikiwa ukiwa kijana, jitambue.
Yes. Ni maneno mazito ambayo ni kati tu ya maneno mazito ya ile session, na leo tunaendelea hapa kwa sababu kuna issue ya tabia, na tukizungumzia tabia tunazungumzia kile kitu ambacho kinafanya watu watu treat vile ambavyo tunatreatiwa, na jinsi ambavyo watu wanatutreat ndio kinasababisha sisi tuko hapa tulipo. Kwa hiyo ni sehemu nyeti sana ambayo huwa haizungumzwi, ndio maana kuwa na session kama hizi, na niko na Cosmas Madulu live kwa mara nyingine tena. Brother, tuzungumzie issue hii ambayo nilikuambia tangu mwanzo kwamba tabia zetu zinaathiriwa sometimes. Hata nimefanya hii kwenye career yangu, naona ukifanya kazi na mtoto wa mwisho, mtoto wa kwanza, au yule mtoto ambaye amezaliwa peke yake, kuna vile ambavyo kuna zile tofauti ambazo huwa tunazizungumza kama utani kwenye mazungumzo yetu, lakini nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja akaniambia ni kweli zinamata na zinaamua mambo mengi kuhusiana na maisha yetu. Is it true? Na unaweza kuielezeaje hii?
Ni sahihi sababu mtoto wa mwisho, wa kwanza na mtoto wa pekee ambaye labda amezaliwa peke yake wanatofautiana sana.
Okay.
Wanatofautiana kwa sababu ujue mwanadamu ni malezi, na wanavyolelewa hawa watu ni tofauti kabisa.
Exactly.
Yaani mtu yeyote unayemuona ni malezi. Unapoongea malezi ni content. Na ukiongea malezi ni content ambazo ndio zinatengeneza utu. Utu wa mtu ni content, ndani yake kuna nini? Kwenye nafsi, kwenye roho, labda kwenye mwili ndio unaweza usiseme sana kwa sababu ndio vyakula vya kawaida. Lakini kwenye nafsi yako kumekula nini? Umeshibishwa nini? Ni practice za kila siku ambazo watu wanaokuzunguka wanakufanyia toka ukiwa tumboni mpaka unazaliwa, mpaka unakuwa kijana, mpaka unakuwa mtu mzima, mpaka uondoke pale nyumbani kwenu ukaanze kuyaishi yale yaliyowekwa ndani yako kwa uhuru wa maamuzi yako mwenyewe. Na hapo ndio mtu anaanza kuonekana. Ndio maana unaona vijana wanabadilika wakiwa vyuo vikuu. Ni kwa nini? Ana content ambazo zilikandamizwa na uwepo wa mamlaka iliyo kinyume na mamlaka yake mwenyewe. Uko chini ya baba, uko chini ya nani? Sasa hiyo haiwezi kutuonyesha huyu wa. Tunasubiri maamuzi ukiwa kwenye uhuru, ukiwa free, ndio tutakujua wewe nani kwa kile ulichonacho, umebeba hazina ipi. Kwa hiyo simjaji mtu akiwa bado yuko kwenye mamlaka eti ni mtoto mzuri. No.
Yes,
Subiri tuone zile content zilizoko ndani yake akiwa free kwenye maamuzi yake mwenyewe.
Hapo ndio utaniambia huyu ni mtu.
Yes, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba watu wengi wanatafsiri mambo mazuri kwa kuangalia matendo, lakini wanasahau kwamba ubora ama kufanya jambo jema ni state of being, kwamba ni eneo ambalo wewe kama ni mwema ni mwema tu, hata uwe jela uwe wapi. Kwa hiyo ndio hichi ambacho umekizungumza hapo kwamba sometimes tunajifanya watu fulani, kumbe ni kwa sababu tu tumebanwa. Lakini tunawezaje sasa kumtengeneza mtu kwamba hata pale anapokuwa na uhuru wote aweze kumaintain yeye ni nani?
Ndio tunachosema haya ni malezi.
Okay.
Sasa tuchukulie kwa mfano, turudi hapo mwanzo kwanza.
Yeah.
Mtoto wa kwanza kwa mfano ameanza kwenye familia, wengi wana advantage, ila itategemea ni aina ya wazazi.
Yes.
Unajua nikwambie, mara nyingi nasema kuzaa ni kipaji, ila kulea ni taaluma. Bahati mbaya sio kila anayezaa ana taaluma ya kulea. Ndio shida inaanzia hapo.
Okay.
Kuzaa ni kipaji, hakuna anayejifunza kuzaa, ni gift ya nature. Ila kulea hasa kwa dunia hii ni taaluma.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye kulea tunaona kama ni nature sana, kwamba kwa mfano mbona wanyama wanalea?
Sasa sisi sio wanyama. Ndio maana nasema mwanadamu ni akili iliyovaa mwili, mnyama ni mwili wenye akili.
Okay, turudi kwenye mtoto wa kwanza.
Unanielewa?
Man.
Kwa hiyo sasa unapomwongelea mwanadamu unamuongelea kama akili, akili ambayo imevalishwa mwili.
Madini ni
Kwa sababu ndani yetu chenye maana ni akili. Ndio maana mtu akiharibika akili anakula jalalani na mwili anao.
Intelligence.
Moja kwa moja. Sasa tunapoongelea habari ya malezi ni pamoja na kuijenga hiyo intelligence.
Yeah.
Mchakato na process uliopitia mpaka umekuwa hapo na miaka 10 na miaka mingapi. Process iliyokutengeneza kufika hapo ni ipi? Huwezi kuwa umetengenezwa labda huwezi kuwa mabua. Utawaka kwa muda mfupi. Ni tofauti na gogo linapowaka. Ni taratibu lakini inachukua muda mrefu.
Oh yeah.
Wote ni moto lakini upi utakao last muda mrefu inategemea ni kitu gani kinawaka.
Okay.
Sasa mtoto wa kwanza kwa mfano, wengi wanakuwa kama wazazi ni wazuri, wana advantage.
Okay.
Kwa nini wanakuwa treated kijeshi? Majukumu mengi kuwahudumia wengine wanaofuata nyuma. Yaani wengi kwenye maisha yao, wengi wa kwanza wanafanikiwa. Ila kwenye kizazi kilichopita, kizazi hiki cha sasa hivi, wa kwanza wana hatari kwa sababu wanadekezwa kuliko maelezo. Yaani kizazi cha miaka ya nyuma hicho, angalia watu wengi waliozaliwa wa kwanza, wengi wamefanikiwa.
Sure.
Wanatengenezewa msuli wa mwili na msuli wa akili. Hata kama hajakanyaga shule, analazimika kufikiri kwa sababu kwanza anapewa majukumu ya kuwalea wengine walioko chini yake. Anawajibika. Nina mtoto mmoja naye mjua mimi, alikuwa mtoto wa kwanza kwao. Alikuwa anaosha nguo za watoto wake, anafagia, anawapikia. Yaani kama vile mzazi hayupo. Leo ni kijana wa kutegemewa.
Yeah.
Hata kama hakusoma lakini maisha yanakwenda. Kwa nini? Ana msuli wa mwili na ana msuli wa akili. Sasa ukijumlisha msuli wa akili na wa mwili alafu kaongeza hapo intelligence, ni non stop.
Oh yeah. So ana hiyo advantage. Disadvantage ambayo anaye?
Disadvantage moja inategemea na aina ya wazazi waliomlea.
Okay.
Sasa kwa mfano wewe ni firstborn, halafu wazazi wanakudekeza, kila kitu wanakupa. Haujawahi ku experience kukosa. Tegemea kama ni binti akiolewa, hawezi kutunza ndoa. Kwa sababu siku umekosa kuprovide alizochaka, haoni kama kuna ndoa.
Kuna wengine kwenye level ya professional ambayo nawaona watoto wa kwanza wengi anakuwa anatamani kuongoza, alafu kuna wakati akikosa nafasi inabidi aongozwe, huwa kunatokea mtafaruku sana.
Shida ni hiyo, ni kwamba huyo wazazi walivyomlea. Yaani alipewa madaraka. Kwa mfano, unapopewa wajibu ni tofauti na kupewa madaraka. Unaweza kupewa nafasi ya kushughulika zaidi kwenye familia, lakini sio ya kuamua kama mwamuzi wa mwisho. Sasa unapolea mtoto wa kwanza alafu kampa uhuru wa kuamua mpaka maamuzi ya mwisho kwamba leo tule nini yeye, unamuua.
Okay.
Unamuua. Mshughulishe, lakini bado asiwe mwamuzi wa mwisho.
Oh yeah.
Yaani yuko ndani, ni uwanjani, ni mchezaji.
Apate sense ya ngazi kubwa kuliko yeye.
Ya uwajibikaji, sio uamuzi kama mwamuzi wa familia.
Oh.
Hapana.
Okay.
Ni firstborn, yeye anachezeshwe zaidi mpira, lakini asiamue yeye.
Okay. Sawa.
Unamfundisha kuwa na muscles kwenye uwajibikaji.
Okay.
Anafanya mpaka majukumu ya kuwahudumia wenzie wadogo zake kama wapo. Yaani unaanza kumfundisha kuwa baba au kuwa mama akiwa bado yuko nyumbani. Sasa hiyo inategemea na aina ya wazazi.
Okay, sasa tuje kwenye mtoto wa katikati kama mimi. Moja ya tabia ambazo huwa zinazungumzwa, utaniambia kitaalamu zimekaaje, ni kwamba ambazo naweza nikazi experience mimi, tunajitegemea sana.
Yeah.
Yaani tunajikuta ni mido kwamba ulizaliwa ukakuta kuna kakako tayari amekutangulia, then chini yako kuna mdogo wako utamtake care. Kwa hiyo sometimes unakuwa wewe unaachwa, kuna wazazi wanaweza wakadili na mdogo na mkubwa, wewe unakuwa uko katikati sana. Tunakuwa hata kwenye maisha tuko vizuri sana kwenye kuplay nafasi za katikati, sio kiongozi, sio mtu ambaye unaongozwa sana. Hii unawazungumziaje hawa watu? Mimi hicho ndo ninachokijua upande wako kitaalamu.
Ya, ni sahihi kwa sababu hata timu ya mpira ikiwa na viungo wazuri lazima ishinde.
Yeah. Okay.
Kwa sababu hao ndio wanaoamua mpira uende mbele ama urudi nyuma. Na nielewa watoto wa katikati kweli wengi wako kwa sababu wana balance, wana wastani, na hakuna mtu mzuri duniani kama mwenye balance. Yaani kama hivi nilivyokuambia kwenye nafsi, roho na mwili. Ukiwa na balance kwenye hayo maeneo lazima umeki, mambo yatasogea tu. Sasa wenye wa mwisho na wa kwanza wanakuwa na extremes, sijui nisemeje kwa Kiswahili.
Yeah.
Wanakuwa na vitu vilivyozidi, kama ni chachu ni zaidi. Ndio shida wanayoipata kwamba wanakuwa na extremes.
Okay.
Lakini huyu wa katikati mambo mengi yana balance. Hakupendwa sana na hakuachwa sana. Kwa anakuwa katikati. Hebu fikiria mtu aliyependwa sana na ni binti. Akiolewa aliyemuoa asifikie level hiyo, hakuna ndoa.
Yeah.
Lakini aliyekuwa katikati kama amekataliwa, kama amependwa, yani huyu anapotezea na mambo mengi atayawini kwa sababu hiyo hiyo. Na nielewa watu wa katikati wanakuwa na advantage hiyo, lakini wa juu na chini shida iko hapo. Wa mwisho sasa ndio shida kwenye kudekezwa.
Mtoto wa mwisho. Okay.
Deko.
Na watoto wa mwisho mara nyingi ndio maarufu, yani wanazungumzwa sana hata kwenye mazungumzo yetu ya kila siku. Tutakuja kuizungumzia how serious inaathiri maisha yetu ya kwenye level ya profession, ingawa tunaigusia pia hata hapa. Tueleze kuhusiana na watoto wa mwisho, mtaalamu.
Ya, na bahati mbaya walio wengi sana kwa siku za leo, wengi hata wa kwanza na wa mwisho shida hii, wanaishi na mabibi zao. Kwa shida tuliona, tutapata shida kubwa zaidi kule mbele.
Oh. Unajua umeielezea,
Mtu anakuwa bibi ndani ya miaka 5. Anakuwa babu akiwa na umri wa miaka 5 au 6. Utu wa mtu ni content. Akiishi na babu, content za babu ndizo atakazochukua. Na bahati mbaya kile unachokichukua kwenye miaka 5 6 ya kwanza kina last forever. Huwezi kukikumbuka, lakini unacho.
unaweza unatuambia tusipeleke watoto kwa babu na bibi?
No, nakwambia hii that's a fact. Ndani ya mwanadamu kwenye brain yako kuna kitu kinaitwa mneme.
Oh yeah.
Kinatunza rekodi ya mambo yote yote ikiwemo hali ya hewa na kila kitu. Ndani ya miaka 6 7 ya kwanza, na kinatunza, ndio inakuwa foundation ya maisha yako. Mfano mzuri ni lugha ulioikuta kwenye hiyo miaka, itakuwa mother tongue, lugha ya mama, na ndio itakuwa msingi wa lugha zingine zote. Chakula utakachokula wakati huo ndio kitakuwa chakula kikuu, ndio staple food yako.
Oh.
Chochote, lugha, mazingira, hali ya hewa, na kinatunzwa kwenye hiyo mneme. Huwezi kukikumbuka, lakini ndio msingi wa maisha yako.
Kitakucontrol.
Tabia yote unayozoa kwenye huo muda ndio inakuwa stored kama black box ya ndege, hivyo hivyo. Usifikiri wanadamu wametengeneza hivi vitu from nowhere, wamejifunza kwenye nature. Ndege ina black box, mwanadamu ana mneme kwenye brain ambao ni record, inatunza, ni memory, inatunza kila kitu. Ndio kinakuwa foundation ya msingi wa tabia yako. Kila unachofanya kwenye maisha, foundation ni hiyo.
Kwa hiyo ase umeongea kitu kimoja, Brother Cosmas, ambacho niliwahi kuzungumza hapa na mwalimu mmoja wa Temeke, alilalamikia hicho kitu akasema siku hizi watoto wadogo wanapelekwa kulelewa na bibi. Akasema tunatengeneza kizazi, yeye alizungumzia upande wa malezi zaidi kwamba tunatengeneza kizazi ambacho hakiangaliwi na ndio hao panyarodi wanaokuja kutuathiri, ndio hao kama ni watoto wa kike ndio hao wanakuja kuishia kwenye namna ambayo hakuna anayetaka waishie hivyo. Leo umekuja kuizungumza kwenye upande wa psychology, na ni fact moja ambayo nimewahi kuipata sehemu ni kwamba kweli siku 1000 zile za mwanzo zinaamua sisi ni kina nani.
Future ya mtu ni fact, kwa sababu hapo ndio kwenye process mtoto anajiumba tumboni na anaendelea kujiumba baada ya kuzaliwa.
Dang. Yeah.
Kwa hiyo anachokikuta akiwa kwenye process ya kujiumba kinakuwa foundation na hakitibiki. Yaani kama ni kasoro, hakuna daktari duniani, niambie tu, hakuna anayeweza kutibu kasoro ya uumbaji, hayupo.
Okay.
Kasoro yoyote inayotokea kwenye process ya creation ya mtu haitibiki. Na ndivyo hivyo hivyo process ya uumbaji kitabia ipo. Ikitokea kasoro ya uumbaji kitabia, mtoto akiwa na miaka siku hizo 1000 hata na zaidi kidogo, akiwa kwenye hiyo process haitibiki. Hata akiwa profesa bado atafanya vitu vya ajabu, kwa sababu foundation yake ina kasoro kwenye process ya uumbaji nje ya tumbo la mama.
Yeah, I say. Nashukuru sana kwa hii session. Najua tutaendelea hapa na naweza nikasema kwamba Naanza kuhisi kwamba I think Jimmy uko nyuma ya kamera, lakini una enjoy, unapata kitu kipya kwenye hii session. Na ndicho ambacho huwa nakitamani kikufikia wewe ambaye unaifanya madini.com. Naomba tupate mziki kwanza, tupumzike. Tukija sasa tutaiongelea solution, lakini tuna tukio limetokea hapa la mtu ameenda makumbusho pale, ameomba kwamba naomba niende msikitini asubuhi, kapanda gorofa ya 15 kajirusha. Ni story ambayo tuliwahi kuzungumza hapa ya jinsi ambavyo afya ya akili ipo.
Yeah.
Kuna vitu vingi I hope tutaongea. Usiondoke. Hii ni madini.com, show yako ya taarifa na maarifa. Naitwa Grayson Gideon.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa. Ishi na sisi Instagram, Twitter na Facebook @madini.com.
Oh yeah, madini.com, show yako ya taarifa na maarifa, na hii ni session maalum kwa sababu kama ambavyo unajua nikiwa na mtu live hapa inabidi tuue ile caption ya Sarafina Jerry, turudi hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo muhimu ambayo yanatuhusu yeyote ambayo unaisikiliza kijana, na bila kujali exposure yako. So nipo na Cosmas Madulu, mtaalamu wa saikolojia ambaye session ya kwanza ilifanya, yuko hapa leo tena. Umezungumzia issue moja ya kwamba binadamu ni kama kompyuta, kwa hiyo window inategemea program ambavyo tunamprogram.
Moja kwa moja.
Alafu tuna kizazi ambacho watoto wanalelewa na bibi ambaye ana miaka, yani rank ile nilikuelewa kwamba umri wao ni tofauti, yani content atakazomlisha and stuff. Unatuona wapi baadaye? Inaniogopesha.
Hebu wewe angalia, bibi au babu ni watu waliochoka kulea.
Yeah.
Wamestruggle kupambana kuwaweka watu sawa, wamechoka.
Sio kwa nia mbaya.
Wamechoka, muda wao umechoka, stress nini, kila kitu, akili imechoka. Halafu wewe unampelekea mtoto mdogo ana miaka labda 3 4, aanze kuhangaika naye. Of course hatasumbuka. Atakuwa anamuignore kwenye baadhi ya vitu ambavyo sasa ni hatari. Yaani nikwambie ukweli tu. Unajua kuzeeka na kukomaa ni maneno mawili tofauti.
Okay.
Sasa hivi tuna vijana wengi sana wamezeeka badala ya kukomaa. Kuzeeka ni kuchoka, kukomaa ni kuongeza nguvu.
Oh, yeah.
Wana akili zilizozeeka badala ya kukomaza akili zao. Kwa nini haya malezi? Watoto mara nyingi, mtoto wa kwanza na wa pekee wana shida hiyo ya kudekezwa zaidi. Yaani kwambie hivi, unajua safari ikiwa ngumu, wagumu ndio wanaoendelea. Mtu yoyote anayelelewa kwa deko ndani ya mazingira haya yanayotaka ugumu hawezi kumake it.
Na udeko hatuzungumzii maisha mazuri. Kuna watu tu wanalelewa maisha ya kawaida kiuchumi na ya hawapewi ugumu.
Ndio. Hata ingekuwa una kila kitu, unatakiwa mtoto apitie uhalisia, ajifunze kukosa, ajifunze kudhibitiwa, ajifunze kukosa anachokihitaji.
Yeah.
Yaani ni unamfundisha fakti za maisha.
Exactly.
Hivi kwa mfano mimi nimemkalisha mtoto wangu nyumbani wiki kwamba sina hela ya ada, wakati hela ninayo. Nikitaka tu apate content kwamba kuna kukosa. Hata siku akienda kwa mume wake akiomba akakosa, isiwe chanzo cha vurugu ya ndoa.
Kuna wengine wanasema lakini baba, kama ulisota wewe unataka mimi nisote kwa nini?
Hapana, unapofanya hivyo unamkosea, na ndiyo shida iliyoko Afrika kwamba kadri unavyopata mali ndivyo unavyoharibu kizazi chako. Ndio maana wengi wakiondoka na mali zao zinawafuata kwa kukosa kuwaandaa. Sikiliza, akili ambayo haikufundishwa kutafuta haiwezi kutunza mali ya urithi. Hakuna.
Okay. Ndio maana
Akili ambayo haikufundishwa kutafuta haiwezi kutunza mali ya urithi hata kidogo. Wewe bembeleza mwana umdekeze kwa mali ulionayo, ukiondoka hata miaka 5 haipiti, kila kitu kinabaki historia.
man.
Hii historia moja kwa moja. Fact, nature haijui ujinga wala umaskini. Mtu yoyote anayevuruga principles za nature kwa kigezo chochote lazima pambane na matokeo magumu.
Okay, kuna wakati napata hii sense alafu inakuwa kama inaogopesha kwa sababu ni kama wengi tumeshaingia humu. Nawezaje kupambana na hiyo situation? Kwa sababu awareness ndio kitu cha msingi, kwamba mimi nilikosewa sehemu na tumeona kwamba zile siku 1000 au miaka ile moja tuseme 0 hadi 6 ndio sehemu ambayo tumejengwa na hatukuhusika moja kwa moja mpaka 8 ndio tunajengwa.
Kitaalamu wanasema 0 mpaka 8. Yeah.
Kama tulikosewa pale, alikuwa kosa letu, mimi nifanyeje sasa hivi?
Ndio maana tunasema ujifunze, ukubali kujireflect wewe mwenyewe.
Okay.
Uwe na watu ambao watakureflect, wakwambie mapungufu yako ili uadjust maisha. Otherwise utabaki kuwa shabiki na mtumiaji na mtu mwenye kulalamika tu. Mambo hayaendi. Na unaona vijana wengi mambo yanakwama sio kwa sababu ya content. Kwa mfano kuna elimu za aina mbili, si nilisema hapa nafikiri.
Yeah.
Kuna elimu ya kutafuta maisha na elimu ya namna ya kuishi.
Yeah.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha madini.com hiki.
Oh yeah.
Namna ya kuishi, unaishije, ambapo sasa unatumia hazina zilizojengwa toka utotoni.
Hata wewe ili mambo yako yaende, nategemea unaishije na nani. Sio tu kile unachojua, hapana. Unaweza kukitumia vizuri kile unachojua kwa kujua namna ya kuishi na watu.
Yeah.
Kwa sababu unajifunza kwa ajili ya watu. Kama hujui kuishi na watu, ulichojifunza hakina maana.
Na tunawahitaji pia kwenye kumove kimaisha.
Ndio maana mimi ni mtu kwa sababu kuna watu. Ukijua kuishi na watu, mara nyingi wanapenda kusema hivi, usihangaike na vitu, hangaika na watu. Watu ndio wenye vitu. Kwa hiyo mwenye watu ana vitu. Sasa kudili na watu ni namna ya kuishi. Chakula cha nafsi, umelelewaje? Unawezaje kumthamini mtu usiyemjua? Kwa sababu mara nyingi wenye fursa ni wale usiowajua. Lakini kwa sababu unaishi kwa mazoea, wanakuja kwako na wanaondoka na fursa zao.
Exactly. Sijakukatiza mtaalam, mimi kuna watu waliniambia kwamba kuna mtu umeshakosa dili nyingi sana ama umeshapata dili nyingi sana kwa jinsi ulivyowatreat watu kwa mara ya kwanza.
That's it.
Sekunde kadhaa za mwanzo, ile first expression na impression ndio huwa inaamua vitu vingi vinavyoendelea mbele.
Usifanye kosa mtu yoyote usiyemjua popote ulipo la kumuonyesha udhaifu. Muonyeshe potentiality, muonyeshe unaweza ni, hata kama humjui, hata kama angekuwa ni mtu ana shida, anaokota matakataka, anafanya nini? Humjui. Hebu jaribu kumuonyesha who you are, the best you have anywhere, halafu utaona matokeo yake. Sasa wengi tunaishi kwa mazoea kwa sababu shida ya malezi, na tunapambana na changamoto ambazo sio za lazima, ni kwa sababu tu ya jinsi tunavyoishi vibaya.
Oh yeah.
Halafu tunakuwa watu wa lawama na manunguniko na mambo hayaendi. Kumbe shida sio tatizo la nature, ni kwanza tunaishi vibaya.
Tabia.
Tumepishana na fursa kwa sababu ya kuishi vibaya. Nini? Malezi. Hivi mtu fikiria, mtu ni wa mwisho, ni wa pekee, amezaliwa peke yake. Halafu wazazi wana uwezo. Angalia anavyodekezwa. Sasa maisha hayataki deko, alafu wewe umedekezwa. Hebu niambie nini kitatokea? Lawama kila siku ni kulaumu watu. Kila siku ni kutafuta visingizio. Kusoma amesoma lakini hana kazi, kwa hiyo ni visingizio tu. Na nielewa, ni shida, ni kwa sababu ya nature.
Yeah. Yeah.
Ambavyo nature haukupata bahati, haukupata labda mzazi anayejua, hawakukulea kwamba wakuandae kwa ajili ya jamii, walikuandaa kwa ajili ya familia yenu. Hebu kwa mfano, wewe kama umelelewa kwa ajili ya familia yenu nyumbani kwenu, saa hizi unaishi nayo, ulitakiwa uandaliwe kwa ajili ya watu wengine.
Hapana.
Sasa kama familia yenu wako soft soft, wanakulea soft soft, alafu naenda kuishi na wagumu, utaweza?
Sure. Yani kila nikifanya session na wewe naiona kama haitoshi. Naomba tumalize la mwisho. Tukio ambalo tulilisikia juzi ni mambo yanatokea sana, afya ya akili Tanzania. Nyie ni wataalamu wa saikolojia mnaiona. Mtu kapanda gorofa ya 10 na kitu, ni mtu mwenye maisha yake, kapaki gari, kaenda kaomba mlinzi kwamba anaenda kusali msikiti uliopo juu, na huyo mtu kafika pale juu kajiachia, na polisi wamethibitisha ile tukio kwamba kamera zinaonyesha alijiachia yeye mwenyewe. Naweza wakati naiona ile story nikaingia kwenye mindset za yule mtu, nikasema hakuna namna ambayo binadamu, nimeshaongea kwenye mara kadhaa kwenye hii session na watu waliojaribu kujiua, kujaribu kuelewa ni nini huwa kina play kwenye mind zao, lakini binadamu ina maana huu mwili ni hatari kiasi hiki, unaweza ukatupeleka pale tukashindwa kujizuia.
Sio mwili. Component ni zile zile, nafsi, mwili na roho.
Exactly.
Nafsi inakula imani, mwili unakula lishe. No. Nafsi inakula maarifa, mwili unakula lishe, roho inakula imani. Likija jambo lolote gumu, Bwana Grayson, kwako, linagonga kwenye akili, kwenye nafsi, likakuta pagumu, linarudi rohoni, likakuta pagumu, linatulia.
Okay.
Lakini likija jambo likagonga kwenye nafsi yako, likakuta pagumu, likagonga kwenye roho, likakuta hamna kitu, unatoa mwili kafara. Kwa hiyo kinachofanya mtu ajiue ni shida ya content zilizoko rohoni na kwenye nafsi.
Oh.
Yaani nafsi na roho vikizidiwa, kinachotolewa kafara ni mwili, na hiyo ni final product. Kwa hiyo mgogoro unakuwa umeshaanza muda. Tatizo linagonga kwenye nafsi, rohoni, nafsi, rohoni. Matokeo yake sasa kule kunazidiwa. Ndio maana unahitaji watu wengine. Ukiona chochote kimekuzidi, tafuta akili nyingine. Akili yenye tatizo haiwezi kujisaidia yenyewe. Lazima utafute akili nyingine iongezee hapo. Unaweza ukapata neno hili likakufanya ufute, likaongeza kwenye nafsi yako, ikawa na nguvu dhidi ya hilo tatizo, dhidi ya hiyo changamoto.
Moja.
Na ndio maana ni muhimu kushauriwa. Tusione tu watu wakijiua wakifanya hivi. Ni muhimu tuwe na hizi kliniki za kusaidia watu. Sio lazima watu wawe na matatizo tu. Matatizo yapo, hawezi kuyakosa, lakini uwezo wa kuyahandle inategemea mtu amepita kwenye mchakato gani wa malezi haya Na namna ambavyo yeye alivyo na chakula cha nafsi yake kinachoendelea kuingia ndani. Bila hivyo unaweza kushuhudia maajabu na ukashangaa.
Nikwambie Brother Cosmas, kwanza shukran, najua hatujamaliza hata tulikuwa tunataka kuongea, kuna mambo mengi ya kuendelea kufanya kwenye madini.com. I know wewe unaisikiliza sasa hivi, una vitu vingi pia umejifunza na kuna vingi ambavyo utazidi kujifunza. I hope hautachoka tukikualika tena.
Hamna shida, ni sahihi.
Okay, ilikuwa ni fupi lakini ni tamu sana kwa sababu umejiongeza na kuna vitu fulani umejiongeza. So to enjoy mziki mzuri pia, Sauti Sol na Nyashinski, Short and Sweet. Nitarudi hapa, picha litaanza soon.